Serikali imesema inaunga mkono jitihada zinazofanywa na taasisi mbalimbali katika kumkomboa mwanamke na mtoto ili waondokane na umaskini wa kipato. Tupate taarifa zaidi.
Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto Pindi Chana amesema hayo alipokuwa katika hafla ya wanajumuiya wanawake wenye asili ya Kiasia jijini Dar es Salaam maarufu Punjab Sikh Family, ambapo ametumia fursa hiyo kutoa wito kwa wanawake wa Kitanzania kujenga utamaduni wa kushirikiana ili kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili. Naibu Waziri Pindi Chana, ambaye amechangia kiasi cha dola za Kimarekani 1,000 kusaidia jumuiya hiyo, amesema kitendo kinachofanywa na jumuiya hiyo ni cha kuigwa na jamii yote, hususan wanawake, kwa kuwa licha ya kukabiliwa na changamoto mbalimbali wamekuwa wakishirikiana kikamilifu kuelimisha watoto masuala mbalimbali yakiwemo mila na desturi za jamii yao.
Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto inaunga mkono masuala ya kuelimisha wanawake, lakini la msingi pia wanawake kukaa pamoja. Unajua wanawake wanapokaa pamoja wanabadilishana mawazo.
Kwa upande wake, katibu wa Istri Satsang Sabha Babra, akizungumza kwa niaba ya jumuiya hiyo ambayo makao makuu yake yako upande wa kusini mwa India, amempongeza Naibu Waziri Pindi kwa jitihada zake za kutetea masuala ya wanawake na watoto na kutoa wito kwa wanawake wengine nchini kuweka utaratibu wa kukutana na kutafakari masuala mbalimbali yanayowahusu ikiwemo ya kuwakomboa wao wenyewe na watoto.
Obviously we speak Punjabi, we are the ones who wear the kilembas, so we call Sikhs. And as such we are a very vibrant community, very colorful.
Katika hafla hiyo iliyojumuisha makundi ya wanawake, watoto na wasichana, watoto walionyesha umahiri wao wa kupita mbele ya mgeni rasmi wakiwa wameshikana mikono kwa staili tofauti, ikiwa ni sehemu ya utamaduni wa asili yao.